عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، شرع لنا دينا قويما وهدانا صراطا مستقيما وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة وهو اللطيف الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه تسليما مزيدا، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. ويقول: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu zaidi kipenzi chetu mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake mbalimbali tunapokutana tena katika kikao hiki ambacho tuwakumbushana mambo kadha wa kadha kuhusiana na dini yetu teule ya al-Islam. Biidhnillahi tabaraka wa taala, katika dakika chache, dakika 20 hivi, tukumbushane qaulullahi tabaraka wa taala: ya ayuha alladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Na kabla ya kufasiri aya hii au kutaja baadhi ya mambo tunayopata katika aya hii tukufu, nafikiri sote tukubaliana ndugu zangu ya kuwa ulimwengu huu imesheheni misukosuko, imesheheni balaa, imesheheni dhiki. Kuna mengi ambayo ni ya kumletea mtu stress, ni ya kumletea mtu maudhi, ni ya kumletea mtu huzuni, ukilinganisha na yale ambayo ni ya kumfurahisha mtu na kumpa bashasha maishani. Ndio maana mshairi akasema, falaysat hadhihi ad-dunya bishay'in tasu'uka hiqbatan wa tasurru waqta wa ghayatuha idha fakkarta fiha kafai'ika au kahulmika idh halumta sujinta biha wa anta laha muhibbu fakayfa tuhibbu ma fihi sujinta, ila akhir ma qala rahimahullah tabaraka wa taala. Asema ulimwengu huu si chochote si lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hata kwa yule ambaye concentration yake na juhudi zake zote amezielekeza katika kutafuta ulimwengu huu akasahau akhira yake, ameshindwa kubalance maisha yake, basi hatafuti isipokuwa hasara, kwa sababu ukweli wa ulimwengu huu ni tasuuka hiqbatan wa tasurru waqta, ya kuwa ghaliban, mara nyingi ulimwengu huu inakusikitisha, inakuhuzunisha, ni balaa na mitihani na dhiki na misukosuko na kadhalika. Watasurru waqta, na wakati ambapo kwamba wewe wapata furaha, ulimwengu inakufurahisha ya kuchekea, ni wakati mdogo mno, ni wakati mfupi mno. Asema na ukweli ni kuwa waghayatuha idha fakkarta fiha, na yote katika huu ulimwengu utakapowazia vizuri kabisa uhalisia wa ulimwengu huu ni kafaika au kahulmika idh halumta, ni kana kwamba tu ni kivuli ambayo yapita au ni ndoto umeota, kisha ulipozinduka ikawa yale mazuri umeona kwenye ndoto hayamo tena. Kwa hivyo asema dunia ni kivuli, dunia ni ndoto. Leo wewe waweza kuwa mwaliko wa sehemu, ukaenda ukafanyiwa kila mazuri, ukajienjoy, ukafurahia, Ukapata yote unayoyatamani. Inapofika siku inayofuatia ni kana kwamba ni ndoto. Ile harusi ya jana ilikuwa mzuri bana, ile sherehe ya jana ilikuwa na mazuri bana, tulijienjoy. Lakini imeshapita, umeshasahau, na labda tayari uko katika misukosuko na dhiki na shida na balaa. Na mwingine naye akasema rahimahullahu tabaraka wa taala, sujinta biha wa anta laha muhibbu fakaifa tuhibbu ma fihi sujinta. Wewe kama mwanadamu ni kana kwamba umefungwa ndani ya huu ulimwengu, umefungwa ni kana kwamba ni jela kwako wewe. Sujinta biha, umefungwa ndani ya huu ulimwengu, lakini cha ajabu ni wa anta laha muhibbu, lakini wewe waipenda zaidi, waitafuta kwa bidii, unawacha swala zako, unawakata jamaa zako wa karibu, unawaongelesha watu kwa ubaya, muamala wako ni mbovu. Na hii yote ni kwa sababu ya kukimbia waraa dunia. Sujinta biha wa anta laha muhibbu. Kwa hivyo swali ni fakaifa tuhibbu ma fihi sujinta, ni vipi wewe utakuwa ni mwenye kupenda jela ambayo umefungwa ndani yake, ukasahau malengo yako ya akhira. Na hii ni kumujibu wa hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, ya kuwa dunia ni jela kwa Muislamu na ni janna kwa asiyekuwa Muislamu. Ni jela kwa Muislamu kwa nini? Kwa sababu Muislamu ana mipaka katika mambo yake, hafuati tu matamanio yake, hafuati tu hawa ya nafsi yake. Anachotaka kukifanya akifanye, anapotaka kudanganya adanganye, anapotaka kudhulumu adhulumu, anapotaka kuistarehesha nafsi yake na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, awe anafanya hivyo kwa wepesi, kama tulivyosikia katika darasa ya dhuhur, darasa iliyokuwa kabla ya salatu dhuhur, mtu aseme kuwa malengo yangu mimi ni kufanya yale ambayo yananifurahisha, yale ambayo yananistarehesha, yale ambayo itaniletea, itaniondolea stress maishani, bila kuzingatia na kujiuliza, je, yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala ama hayamridhishi? Allah subhanahu wa ta'ala anapenda haya ama hayapendi? Na hii ndio maana ya sijni almu'min. Mu'min ana mipaka katika mambo yake, ana mipaka. Yale ambayo kwamba unayafanya kwa umakini. Kila unachokifanya, iwe ni kuandika au ni muamala wa aina yoyote, unajiuliza maswali kadha wa kadha, kwa sababu ikiwa hautajiuliza maswali kwa yale unayoyafanya, huenda yakakuletea balaa maishani. Tusifate hawa za nafsi zetu, tufanye vitu ambavyo kwamba yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hata katika muamala zetu za kila leo, Muislamu anafaa kufanya lile ambalo linamridhisha Allah. Muamala wetu, wafanyakazi wetu, wakubwa zetu, wenzetu kazini na kadhalika, lazima kuwe kuna mipaka kwa yale ambayo tunayafanya. Anasema kuna bwana fulani ambaye alikuwa anamfanyia kazi boss wake, alikuwa ni makanika wake, akimtengezea gari, akimsaidia hapa na pale. Na ikawa kuna siku fulani boss akawa anamtafuta huyu bwana, gari limepata shida, anataka kuangaliliwa, naye haipo karibu. Ikawa anampigia, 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 hampati. Lakini akitazama anasikia simu inalia pale karibu. Ile simu anayopiga inalia. Akaenda akachukua ile simu. Simu ni ya yule mfanyakazi wake. Yule mfanyakazi kwenye simu amemsave boss wake na jina Shaitani. Yule jamaa anachukua simu hivi akisoma, imeandikwa Shaitani, na akiangalia namba ni namba yake. Akaweka simu pale. Yule jamaa aliporudi akampigia na akamwambia, nionyeshe, nionyeshe namba inalia. Jamaa akiangalia imeandikwa Shaitani. Inaweza kuwa muamala huu boss ilikuwa ni mbaya, anamfanyia dhulma, anamfanyia mambo mengi, na mara nyingi tuwasikia watu wakizungumza, yule ni shaitani bana, hata usimtaje hapa. Ningekuwa naweza kwenda kufanya kazi kwingine ningeenda. Lakini yule boss alimuonesha jina lile na akamwambia maasalam, mimi na wewe leo ndo mwisho. Ikiwa mimi ni shaitani, basi wewe hauna sababu yoyote ya kufanya kazi na shaitani. Kwa hivyo hata kwa Jambo ndogo kama hilo, kusave namba ya mtu. Usisave namba ya mtu ukaandika dikteta. Labda yeye ni mtu ambaye ni mbinafsi, ni mtu ambaye siku zote anakuamrisha. Usisave namba ya mtu ukaandika mtu hohehahe. La. Hata kule Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia la tanabazu bil alqab, msisukumiane majina mabaya mabaya ambayo actually ni aya ya Qur'an. Wala tanabazu bil alqab bi'sa lismu al-fusuq ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humud dhalimun. Hata katika kule kuitana majina, unavyosave namba ya mtu, save kwa jina ambalo kwamba lau kesho akija akitazama hatapata chochote moyoni mwake, kama ilivyokuwa kwa huyu bwana. Kwa hivyo Muislamu ana mipaka maishani mwake. Muislamu anajua kuwa kuna hududullah, kuna mipaka ya Allah ambayo Allah asema fala taqrabuha fala ta'taduha, msikaribie mipaka ya Allah, msipite mipaka ya Allah. Kwa hivyo Muislamu ni lazima akubali ya kuwa maisha ni mtihani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In fact, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na kutuleta katika huu ulimwengu ili atupitishe katika mitihani mbalimbali, misukosuko mbalimbali, balaa na shida mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema alladhi khalaqa al-mauta wal haya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili aweze kuwajaribuni nani miongoni mwenu ana tabia nzuri, nani miongoni mwenu ana amal ambayo ni ya kuvutia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe yuko katika shida na dhiki na balaa au yupo katika raha na Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfungulia maisha. Siku zote unapoona ya kuwa maisha yako imekamilika, hauna dhiki, hauna balaa, hauna shida, basi jua kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe, imtihani haiko mbali, shida haiko mbali. Unafaa kuexpect na uwe prepared for it, kwa sababu maisha ni sehemu ya mitihani. Na unapoona kuwa maisha yako imesheheni shida, mitihani na balaa, mambo hayaendi mazuri, kila unayojaribu ina bounce, kila hatua unayochukua haichukuliki, na plani yoyote ambayo kwamba una plani inatenguka, basi jua ya kuwa nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wepesi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala haiko mbali. Sema mshairi, likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu fala yugharru litibi al'aishi insanu hiya al-umuru kama shahadtaha duwalu man sarrahu zamanun sa'athu azmanu. Asema kuwa likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu, kila kitu huwa inapoonekana kuwa imekamilika, basi hapo ndipo mwanzo wa upungufu wake, hapo ndipo mwanzo wa kudidimia kwake. Anaposema au tunapojua ya kuwa unapojenga jumba nzuri ya kupendeza mpya, siku ile ambayo imekamilika sasa nyumba imefunguliwa rasmi, basi hapo ndipo mwanzo wa kuzeeka kwa ile nyumba. Baada ya miaka kadhaa ile nyumba haitakuwa kama ilivyokuwa siku ile iliyofunguliwa. Mwanadamu hivyo hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokujalia umri na ukajaliwa ukapita maisha ya utoto, maisha ya ubarubaru, kisha unapofika 40 sana, falamma balagha ashuddahu wa balagha 40 sana au wastawa ataina, walamma balagha ashuddahu wastawa. Mtu anapofikia sasa kule umri ya kibinadamu, ile nguvu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa na ukawa sasa mkakamavu, umefikia miaka 40, basi hapo ndio sasa unashuka, ile nguvu inaanza kudidimia. Pamoja na kuwa ulikuwa ni mwenye nguvu, mwenye siha, mwenye afya, lakini maisha yanapofikia kelele miaka 40, hasa unaanza kushuka katika uzee mpaka ila an yuradda ila ardhil umr, mpaka mtu anakosa nguvu kabisa. Ndio maana Allah anasema ya kuwa Allahu alladhi khalaqakum min du'fin ama min dha'fin wa fi qira'a thumma ja'ala min ba'di du'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shayba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema amewaumbeni kutokamana na unyonge, hamna nguvu, hamna uwezo. Mtoto anapozaliwa hana mbele wala nyuma. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema min ba'di dha'fin quwwa, kisha mwanadamu Allah akampatia nguvu, akampatia ubarubaru, Kampatia ile umri ya miaka 30, 40, ana nguvu kamili. Kisha baada yake min ba'di thumma min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha baada ya hizo nguvu mwanadamu ameenjoy nguvu zake kwa miaka kadhaa, inakuwa sasa ni unyonge na uzee unaingia, ambapo ile nguvu mtu alikuwa amepewa na Allah na lidimia. Ndio maana ni muhimu Muislamu kuweza kufaidika na ujana wake, Muislamu kuweza kufaidika na miaka ambazo kwamba ana uwezo wa kusimama usiku, ana uwezo wa kusimama mchana, ana uwezo wa kwenda mbio kupata riziki yake ya halali na akaitumia katika namna ambayo inamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila lazima mwanadamu ajue kuwa itafika wakati nguvu ambazo ziko, fursa, wakati ambayo ako nayo, uwezo wa kutoa na kutumia mali yake katika njia ya halali, yote hii itakuja kufikia kikomo. Kwa hivyo lazima aseize the opportunity ambayo amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mshairi asema likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu fala yugharru litibi al'aishi insanu. Mwanadamu asighurike na kudanganyika na maisha mazuri aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema hiya al-umuru kama shahadtuha duwalu. Asema ukweli ni kuwa maisha ni duara. Maisha ni duara. Leo unawasaa katika umri wako, katika muda wako, katika mali yako, na kesho hali huenda isiwe ni vivyo hivyo. Leo una matatizo, una dhiki na shida mbalimbali, kesho hali huenda ikawa ni tofauti. Asema hiya al-umuru kama shahadtuha duwalu man sarrahu zamanun sa'athu azmanu. Na siku zote mtu ambaye hufurahishwa na sehemu ya wakati, basi kuna nyakati nyingi ambazo kwamba itakuwa ni ya kumhuzunisha, itakuwa ni ya kumkera, itakuwa ni ya kumletea uzito maishani. Kwa hivyo matatizo, mitihani, dhiki, shida, balaa ni sehemu ya maisha. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha, ametuelekeza kwa remedies mbalimbali, kwa suluhu mbalimbali ambazo Muislamu anaweza akatatua nayo matatizo yake. Na miongoni mwa suluhu nzuri, miongoni mwa njia muwafaka ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza kwayo ni qaulullahi tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enye mliamini, ista'inu bis-sabri was-salah. Siku zote mujisaidie katika kutatua matatizo yenu, mujisaidie katika kumtii na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa kupitia mambo haya mawili. Jambo la kwanza, uvumilivu, as-sabr. Na wanavyosema Waswahili, mvumilivu hula mbivu. So uvumilivu na mvumilivu amezungumziwa mtu ambaye ako na subra katika mambo yake, amezungumziwa sana katika kitabu cha Allah na sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ulama wanatuambia kama vile Sheikh Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake asema ya kuwa kuna aina tatu ya sabr kama tunavyojua. Na sabr ya kwanza na muhimu na Muislamu amehimizwa kuwa nayo ni as-sabru ala ta'ati Allahi tabaraka wa ta'ala, mtu kuwa mvumilivu, kuwa mkakamavu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Allah. Si rahisi mtu kuinuka kutawadha na kuswali usiku. Si rahisi mtu kuinuka na atawadhe na ahudhurie salatu alfajri kwa jamaa. Si rahisi wakati ambapo mtu ana usingizi, ana uchovu, amechoka, ataka kulala, akumbuke sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa ni sunna Muislamu kutawadha kabla ya kulala, na pamoja na uzito huo wote ukatawadha ndipo ukaingia kitandani. Na moja katika ulama wanasema ya kuwa katika mambo ambayo inaonyesha subra ya Muislamu katika ibada ni mtu awe anatawadha kisawasawa, anakamilisha wudhu inda al-makarih, isbaghu al-wudhu'i inda al-makarih. Mtu awe anajibidisha kushika wudhu au kutawadha kisawasawa wakati ambapo kwamba kuna ugumu fulani, kuna uchovu fulani, kuna dhiki fulani, imma ni baridi kali Au ni uvivu, au ni usingizi, au jambo lolote ambalo kwamba inatia uzito katika ibada yake, na yeye akawa anapiga nyoyo konde na anatekeleza ibada hiyo. Hivyo asabru ala ta'ati llah, mtu kuwa mvumilivu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya mambo aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, asabru an ma'siyati llah, mtu kuwa mvumilivu na kujizuia kutomwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wataka kumsengenya mtu na unaona anastahiki, lakini unakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kusengenyana. Unaizuia nafsi yako, unakuwa na sabr, unaamua usizungumze. Wataka kudanganya na waona ya kuwa jambo la pekee la kukuokoa kutokamana na that particular situation ni wewe kusema uongo, lakini unakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala asema, ala la'natullahi ala alkadhibin, laana ya Allah iwe kwa waongo. Unajizuia, unasubiri. Wataka kuwa na uhusiano wa haramu, wataka kuzungumza na mtu ambaye si halali kwako wewe kuwa na mazungumzo fulani naye, unajizuia pamoja na kuwa shetani anakusukuma. Unakumbuka umuhimu wa asabru an ma'siyati llah, mtu kujizuia kutomwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na unakuwa wewe unapata thawabu ya asabru an ma'siyati llah. Kisha aina ya pili ya subra ni asabru ala aqdari llahi almu'lima, mtu kuwa mvumilivu na baadhi ya matukio maishani ambayo haiko chini ya kontroli yake, haiko chini ya uwezo wake. Ni mambo ambayo yanatokea kimaisha na mwanadamu hawezi akayazuia. Ima ni mtu kupoteza kazi yake, au biashara kutofanya vizuri, au kumpoteza jamaa wa karibu au rafiki, au gari lako limepata accident, waliyadhu billah, nyumba imechomeka, umefungiwa nyumba. Haya ni mambo ambayo ni ya kimaisha na yanatokea kila leo, na mwanadamu anahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Si uvumilivu tu, bali kuyaridhia yanapotokea. Mtu akaamini ya kuwa haya yote yamepangwa na Allah, yanatokea kulingamana na mapenzi na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mimi sina namna, sina budi. Ikiwa Muislamu hali yake itakuwa hivyo, basi atakuwa amefikia kiwango cha mu'min. Anavyosema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Jambo la mu'min la kushangaza mno, kwa sababu mambo yake yote ni ya khairi kwake yeye. Awe ni yawe ni mazuri, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa ni khairi kwake. Au ni mazito na dhiki na balaa, inakuwa vile vile ni khairi kwake, anasubiri na inakuwa ni khairi kwake. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo kwamba litamsaidia Muislamu kupita, kupenetrate katika misukosuko na balaa na dhiki na shida ni yeye kuwa mvumilivu. Hata tunapoamiliana na watu tunahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Wake zetu, marafiki zetu, ndugu zetu, dada zetu, wazazi wetu. Kuna baadhi ya mambo ikiwa hautakuwa mvumilivu, basi utakuwa ni vigumu kusikizana au kuwa na mazungumzo ya sawa na baadhi ya hawa. Kisha jambo la pili, Allah subhanahu wa ta'ala asema was-sala. Muislamu kutafuta utulivu wa moyo, kutafuta raha ya nafsi na akili katika kusimamisha swala kwake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa siku zote yeye anapopatwa na jambo nzito, afzaa ila sala, alikuwa yeye anakimbilia swala. Inapokaribia wakati wa sala au inapofika wakati wa adhana, anamwambia Bilal, arihna ya Bilal, ya Bilal, tuburudishe, kutupatia bishara ya kuwa wakati wa swala umefika. Swala inakuunganisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Swala ni sababu ya kuleta riziki, kuleta khairi katika maisha ya mwanadamu na kuzuia maovu na madhambi na machafu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal 'aqibatu littaqwa. Asema waamrishe watu wako, amrisha familia yako kusimamisha swala, kisha usijitabishe kutafuta riziki au usiwe na wasiwasi na riziki yako, Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema nahnu narzuquk. Ikiwa wewe utasimamisha swala anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala, basi hiyo itakuwa ni sababu ya kuvuta baraka maishani na kuweka matatizo mbali. Ukiwa na jambo dhiki la kukusumbua, la kukuudhi, la kukutatiza, jambo la kwanza wewe kufanya, usifikirie fulani na alan na huyu na yule. Tawadha, enda msikitini, swali raka mbili za duha, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo itakuwa ni sababu ya milango ya riziki kufunguliwa. Kila mmoja amepangiwa riziki yake. Kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia riziki yake. Leo nilikuwa natoka Ngara kuelekea upande wa Unique Center, kwa wale ambao wanaelewa upande hizo. Si kawaida mimi kuchukua bodaboda kuanzia pale Ngara mpaka Equity, si muda, si distance refu. Lakini kwa sababu nilikuwa nimetoka kidogo masani ya kazi, nikaamua jamaa alikuwa anapita tu na bodaboda wake, nikamsimamisha tukaenda naye. Kufika pale Equity Ngara kumefungana jam, hawezi akapita kunifikisha pale Equity ambayo ni few miles ahead. Basi nikamwambia kama hatuwezi pita, wacha nishuke nitembee. Mimi kushuka tu hivi, kuna jamaa mwingine Muislamu tu pia akaja akaabiri ile bodaboda na alikuwa anataka kuingia town. Hiyo ni takriban shilingi 300, 200. Na mimi distance kidogo less than 2-3 minutes nikampa shilingi zake 50. Yani nikashangaa tu vile Allah subhanahu wa ta'ala yuqaddiru al-maqadir. Huyu mtu wa bodaboda ile sio station yake. Kuna watu kadhaa wa bodaboda pale. Lakini ilikuwa ni riziki Allah amemwandikia. Yeye anaenda zake upande wa Victory, lakini mimi nikamregesha. Distance fupi sana, shilingi 50. Allah alikuwa amemwandikia zile shilingi 300 ya yule ndugu yetu mwingine wa kumuingiza karibu na town. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia kila mmoja riziki yake, pamoja na kuwa sio station yake, alikuwa anaenda sehemu nyingine, lakini Allah akamregesha, akaja akambeba huyu, pamoja na kuwa kuna wengi pale ambayo wako pale. Na moja katika mambo ya kuvuta riziki katika maisha ya Muislamu na kuondoa matatizo na balaa ni mtu kushikamana na swala yake. Allah anasema katika Qur'an, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika swala ni silaha nzuri mno ya mwanadamu kujiweka mbali na machafu na maovu na yaliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa mwanadamu yeye atakuta ya kuwa kuna ugumu fulani katika riziki yake, kuna ugumu fulani yeye kuacha baadhi ya maasi na baadhi ya uraibu, basi anafaa kutazama swala yake na arudi katika swala na kuipatia umuhimu zaidi. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah, tafuteni usaidizi, tafuteni suluhisho katika matatizo yenu, katika kuwa wavumilivu na katika kusimamisha swala anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Swala ni sababu ya Muislamu kumpa riziki ya dunia, vile vile riziki ya akhira. Kuna huyo sahaba ambaye yeye mara nyingi alikuwa akimhudumia, akimserve Rasul sallallahu alaihi wasallam kwa namna mbalimbali. Mtume alipoona ukakamavu wake na kujitolea kwake, siku moja akamwambia, tamani ni jambo gani ambaye kwamba watamani mimi nikuombee Allah subhanahu wa ta'ala? Yule sahaba akasema, nalolitamani zaidi ya Rasulullah ni mimi uniombee Allah subhanahu wa ta'ala niwe pamoja nawe katika janna. Nalolitamani nataka uniombee ni Allah subhanahu wa ta'ala anipe janna. Masahaba walikuwa wanajua their priorities, walikuwa wanajua ni mambo gani ambayo wanatafuta katika huu ulimwengu. Mtume akamwambia, awa ghaira dhalik, hakuna lingine ambalo kwamba watamani? Labda Mtume alijua huyu bwana ana shida kadha wa kadha za kidunia, ana madeni labda, hana nyumba nzuri, hana kazi nzuri, hana biashara nzuri na kadhalika. Mtume akamwambia, awa ghairi dhalik, hakuna lingine ambalo kwamba wewe walitaka walitamani? Akasema, la ya Rasulullah, aljanna. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, basi ikiwa ni hilo basi nitafanya, lakini wewe pia nipe support, Ya kuwa jitahidi kufanya sujudu kwa wingi, jitahidi uwe na sajida nyingi katika siku yako. Na sajida huambatana na swala, ni kumaanisha jitahidi katika swala zako za faradhi na swala zako za sunna, ikiwa wataka kuwa pamoja nami katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sisi tuangalie, labda subra, mtu anaweza sema mimi ni mvumilivu, navumilia. Tuangalie uhusiano wetu na swala zetu. Umejaliwa alhamdulillah sala tano katika jamaa, lakini je, swala za sunna? Ulama wanasema Muislamu anafaa kwa uchache aswali rakaa 40 kwa siku, kwa uchache, ikiwa yeye kweli anatambua na kuelewa umuhimu wa swala katika maisha yake ya dunia na akhira, basi ajitahidi katika siku yake kila siku aweze kuswali rakaa 40. Hizi rakaa 40 ni rakaa 17, rakaa 17 za salatul faridha. Kisha tuongeze rakaa 12 za sunna, rakaa 12, zile rakaa 12 ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ikiwa Muislamu ataswali rakaa 12 kwa siku, Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea nyumba katika janna. Bana Allahu lahu baitan fil janna. Na tuambiwa ni rakaa 2 kabla ya salatu al-fajr, rakaa 2 kabla ya salatu dhuhur, kisha rakaa 2 baada ya salatu dhuhur, hizo ni rakaa 8, kisha rakaa 2 baada ya salatu al-maghrib, na rakaa 2 baada ya salatu al-isha. Hizo zinakuwa ni rakaa 12. Kwa hivyo 27, I mean 17 tukiongeza na 12, hiyo zinakuwa ngapi? 29. 29. Kisha imethibiti ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aghalabu alikuwa anaswali swala za usiku rakaa 11. Alikuwa anaswali rakaa 8, alafu anakamilisha na rakaa 3 za salatul witr. Hizo ni 11. Kwa hivyo 29 plus 11 inakuwa ni 40. Kwa hivyo kwa uchache Muislamu amehimizwa katika siku yake aweze kuswali rakaa 40. Na ikiwa hizi rakaa 40 zitakupita, kwa mfano ushindwe kuswali swala za usiku zile 11, labda umewahi witri peke yake 3, au umeswali rakaa 4 kisha 3 za witri, au umeswali rakaa 2 kisha 3 za witri ukakamilisha rakaa kadhaa, basi wanasema Muislamu aweze kulipisha hizo rakaa na salatu duha. Unapokuja kuswali salatu duha, unaangalia jana rakaa zangu 40 ni rakaa ngapi sikuweza kukamilisha, kisha unalipa nazo salatu duha, kwa sababu salatu duha ni kati ya rakaa 2 mpaka rakaa 8. Kwa hivyo Muislamu kwa uchache anafaa kuswali rakaa hizi 40. Nasema kwa uchache kwa sababu kabla ya salatu al-asr kuna sunna, na Mtume asema rahimallahu mra'an salla qabla al-asr arba'a, Allah amrehemu mja ambaye ataswali rakaa 4 kabla ya salatu al-asr, na hizi 4 hazijakuwa included katika zile 40. Kuna sala kabla ya salatu al-isha, kuna sala kabla ya salatu al-maghrib, zote hizi hazijakuwa included. Kuna salatu duha, kuna salatu al-ishraq na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo ndugu zangu, tujitahidi katika mambo haya mawili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia tutafute suluhu na ukakamavu nazo katika huu ulimwengu, na Allah subhanahu wa ta'ala atutatulie matatizo yetu, atuondolee mazito ulimwenguni, na Allah subhanahu wa ta'ala aturahisishie mambo yetu fi dunya wa fil akhirah. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني.